Hii leo tukizidi kuangazia ziara ya Mfalme Charles wa tatu, ikiwa ni siku yake ya tatu humu nchini hii leo akizuru kaunti ya Mombasa. Lakini kabla ya yote hayo, mtazamaji, ni kuarifu tu baadhi ya taarifa tulizozipa kipaumbele kwenye kiwambo chako ni pamoja na ziara ya Rais William Ruto, ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kutembelea kaunti za Mombasa na Kwale na kuzindua na vilevile kukabidhi wakazi nyumba za mradi wa Buxton. Tunayo taarifa ya ziara ya Mfalme Charles wa tatu, ambapo Mfalme Charles anatarajiwa kuzuru sehemu mbalimbali nchini katika siku ya tatu ya ziara yake ya kikazi hii leo. Nilivyokuarifu awali, atakuwa akikita kambi katika ukanda wa Pwani. Hali kadhalika tunayo taarifa kuhusiana na siku ya uzazi duniani, na ambapo Wakenya wamejiunga na ulimwengu mzima katika kuadhimisha siku ya uzazi duniani, huku wataalamu wa afya nchini wakipanga kufanya maandamano hadi bungeni kutoa ombi lao kwa ajili ya marekebisho katika mjadala wa IVF. Mtazamaji, ni taarifa hizo na nyingine nyingi tulizokuandalia, lakini kabla ya yote hayo tupate methali ya siku. Methali ya leo: nondo hana nguo za heshima.
Nondo ni mdudu wa jamii ya kipepeo ambaye mbawa zake hutoa vumbi baya. Maana ya nje, nondo hapendezi kwa mbawa zake.
Maana ya ndani: watu wengine wana kasoro licha ya kuwa katika hali ya kawaida.
Methali hii hupigiwa mfano mtu ajipendekezaye ili hali ana kasoro miongoni mwa wengine.
Karibu kwenye taarifa kamili, mtazamaji. Shukran sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie wako Andrine Kilemi, tuandamane sote hadi tamati. Polisi huko Migori wamenasa bangi ya thamani ya shilingi milioni 1 iliyokuwa imewekwa kwenye magunia ya samaki aina ya sardine katika vitongoji duni vya Oruba Viungani katika mji wa Migori. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Migori Francis Nguli alisema kuwa polisi waliingia kwa kasi na kumkamata mshukiwa mwenye umri wa miaka 32 ambaye sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Migori akisubiri kufikishwa kotini. Aliwapongeza polisi na wananchi kwa ushirikiano na maafisa hao, huku akiwatahadharisha wananchi kutowatumia vibaya wanafunzi ambao sasa wako likizoni kwa kuwaingiza katika matumizi ya dawa za kulevya.
We are here because of this fight on narcotic drugs. And this afternoon, our officers got an intelligence from members of the public that there was somebody who was in possession of cannabis sativa, which we always refer as bangi. And the cannabis sativa is what is in front of us. Actually, 5 sacks of cannabis sativa, which was sandwiched, used in sardines. Sardines is what we call as omena, worth 1 million shillings, Kenya shillings 1 million. And of course, we arrested one suspect, who is of course in front of you, a male person of the age of around 32 years. So we are still on alert. Our officers are on a very high alert that the issues of narcotic drugs, we are always alert to ensure that they don't pass in our corridor from our border to other towns in our country.
Na shirika la anga za juu la Italia katika eneo la Ngomeni, kaunti ya Kilifi, limekabidhi rasmi kituo kipya cha polisi cha kisasa kwa serikali ili kusaidia katika kuleta usalama katika eneo hilo. Mamlaka ya tovuti iliyokuwa ikijulikana kama San Marco Space Center, sasa Luigi Broglio Malindi Space Center, Ilijenga ghorofa linalojumuisha ofisi ya ripoti, seli na ofisi ambazo sasa zitakuwa zikitumika kama kituo cha polisi. Kamati ya usalama ya kaunti ya Kilifi ilipokea rasmi kituo hicho kipya cha polisi kutoka kwa mhandisi Munzer Jaja, mkurugenzi mkuu mtendaji wa Broglio Malindi Space Center, pamoja na mkurugenzi wa shirika la anga la Kenya Brigadier Hilary Kipkosgei.
As a way of giving back to the community, the Italian Space Agency and through the Broglio Space Center has set up this Ngomeni Police Post, just as a way of giving back to the local community, because the agency and the center itself appreciates that security is paramount. For socioeconomic activities to take root, it must be underwritten by a secure environment. And having this police post enhances the presence and visibility of our National Police Service, not only here at the Malindi Space Center, but also in the immediate Ngomeni communities.
So the new building of the Kenya Police Station composed by two floors. The ground floor is composed by different offices that the Kenya Police can have the right to for final destination. The building is occupied also by video surveillance and independent one. The second floor is dedicated completely to accommodate up to 8 policemen, and also can be decided to be men or women. It's up to the National Police to decide the destination.
Thank you so much. I think as the County Commissioner for Kilifi, we are so impressed with the support, the CSR support from the Italian Space Agency and also our Kenya Space Agency for supporting our police. We have been trying so hard to send the police here.
Na shughuli za masomo zilitatizika kwa muda katika chuo cha kiufundi cha Machakos Medical and Training Center baada ya maafisa kutoka kampuni ya maji ya taka ya Machakos au kutoka kampuni ya maji na taka ya Machakos kusema kufungulia uchafu kwenye mtaro mkuu wa taka eneo la viwandani nje ya chuo hicho mjini Machakos. Kulingana na wafanyabiashara waliokuwa na ghadhabu kwa muda sasa, eneo la viwandani mjini Machakos limekuwa likikumbwa na tatizo la ukosefu wa maji ya kutosha, huku kampuni hiyo ikilegea kutoa huduma zake, suala ambalo lilipelekea mkurupuko wa kipindupindu mapema mwaka huu. Wakizungumza na waandishi wa habari, wafanyabiashara hao walisema kuwa kwa muda sasa kampuni hiyo imekuwa ikitatiza shughuli zao za kawaida kwa kukata maji na kuwaongezea ada zisizo za kawaida kwenye malipo ya maji na pia kukosa kuwajibikia usafi katika eneo hilo.
People in water, I don't think they understand what is meant by healthy person, a healthy person. I don't know whether they understand that. Because if they did, waking up to block sewage, they should be calling barazas to educate the people first and tell them this is what is supposed to be there. They don't tell anybody anything. They only come and block. You find it's blocked.
Imekaa almost 2 years. Na last year kulikuwa na hiyo mambo ya cholera, na kuna watu watatu hivi walienda shauri ya mambo ya sewerage. Alafu imeendelea sana within around industrial area. Ukizunguka hivi kila mtaro hivi ni sewerage inaendelea mpaka hapa kwa njia, mmeona vile inatoa maji. Alafu unaletewa gari, saa hiyo hiyo gari imekanyanga hiyo maji ya sewerage, unakuja uitengeze, unashikashika hizo magurudumu, na hiyo ni kitu ambao ni hatari.
We are facing a challenge along the KIE road that was laid recently by the Kura. So some of the tarmac found access into our system, and as a result, there is a blockage. This we have received the report, we have done the relevant communication, and we are now waiting for the approval to cut the tarmac and repair the system to ensure that sewerage flows through the laid infrastructure. So this one is being worked on, and probably within the shortest time possible we'll address this to avoid any further menace into the public.
Mtazamaji, kutoka Machakos sasa tusanzuke hadi katika kaunti ya Kisii ambapo bunge la kaunti hiyo limepitisha pendekezo kuhusu kutambua barabara katika manispaa ya Kisii na Ogembo na kuzishirikisha na mashujaa wa jamii. Inatarajiwa kuwa pendekezo hilo lililoanzishwa na mjumbe wa bunge la kaunti Lilian Gor litavutia wawekezaji, kurahisisha upatikanaji wa huduma muhimu na kulinda urithi wa kitamaduni wa jamii za eneo hilo. Hata hivyo, Lilian alifafanua kuwa jukumu la kutekeleza sheria hiyo lipo kwa bodi za manisipaa hizo mbili na wakazi wa eneo kupitia ushiriki wa umma.
Kuhusu barabara katika Kisii County yote. Tukiangalia municipality ya Kisii na pia tukizingatia municipality ya Ogembo. Kuna services kama ya kutafuta hospitali, kutafuta shule na kutafuta pahali pa biashara ama soko. Kama tumeweza kuweka majina ya mabarabara na majengo, itakuwa rahisi kwa mwananchi wa kawaida kupata hizo services ambazo ni muhimu ukiniuliza. Tunatarajia watu kama Henry Motego watapatiwa kipaumbele kwa sababu wamekuwa ni majina inatambulika kule Ulaya, lakini hapa nyumbani ukimuuliza mtoto ambaye ni miaka 10 hataweza kuambia.
Na huku chama cha kisiasa cha UDA kikijiandaa kwa uchaguzi wao unaotarajiwa mapema mwezi ujao, baadhi ya wawaniaji wa nafasi za uongozi chamani katika kaunti ya Taita Taveta wakiongozwa na Mama Rachel Dawai wameendelea na juhudi za kusajili wanachama wapya, huku zaidi ya vijana 100 kutoka sekta ya bodaboda katika eneo bunge la Mwatate wakijisajili. Julius Mariki na taarifa hiyo kikamilifu.
Huku uchaguzi wa viongozi wa chama cha UDA ukiendelea kukaribia kaunti ya Taita Taveta, basi viongozi hao ambao wanaomba viti ama wanaomba nafasi za uongozi katika chama hiko wameendelea na kampeni zao, wakiendelea kuwashawishi wakazi wa kaunti ya Taita Taveta kujiunga na chama hiko cha UDA. Na hapa mjini Mwatate vijana wa bodaboda karibu 100 wamekubali wito wa kujiunga na chama hiko katika usajili unaoendelea na vile vile kushiriki katika uchaguzi wa viongozi wa chama hiko. Tutakuwa tunapata tu baadhi ya kauli zao katika shughuli hii nzima.
Nimekuwa nikimwambia His Excellency kwamba ninamsupport na ninamsupport. Leo nimejidhihirisha kuona kwamba ninamsupport nikiwa na vijana wangu, vijana wa pikipiki, wa bodaboda, vijana wako more than 100. Leo hii wamekuja asubuhi hii kujiandikisha kama wana UDA, na wote wamesema kwamba wao ni wana UDA. Na vijana, mnajua vijana ni vijana.
Vijana ni nguvu.
Hivi yani vijana ni nguvu. Wamenihakikishia kwamba wao sasa wamejiunga na president wetu wa Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Watakuwa kwa chama chake. Wamejiandikisha kwamba wao ni wana UDA. Wana UDA walioko hapa. Nami naomba kwa saa hii na dakika hii mumuonyeshe president wetu kwamba mko pamoja naye. Ninasema UDA!
Kazi ni kazi.
UDA!
Kazi ni kazi.
UDA!
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Pesa mfukoni.
Kazi ni kazi.
Pesa mfukoni.
Kutoka leo tuko na nani?
Tuko ndani
William Samoei Ruto.
Sisi tunasema hivi kama wana bodaboda, kuanzia leo tuko nyuma ya rais na tunamsupport fully, na yeye akiwa jirani yetu hapa Taveta, tunamuomba kwa unyenyekevu swala la mafuta ajaribu kuliangalia sana.
Tumekuja hapa kumsupport mama, manake amesema yeye ni kiongozi na anataka uongozi na ana maadili na matendo yake ambayo amefanya kutoka kitambo na mpaka sasa amekuwa mzee. Amesema kwamba anataka kusimama kama treasurer wa Taita Taveta County. Sisi tumesimama na yeye pamoja na William Samoei Ruto, tuko nyuma yake. Tunataka maendeleo. Kitu kingine, sisi tumechoka upinzani.
Nina furaha kwa sababu siku ya leo hapa tumeweza kuandikisha vijana wengi wa bodaboda na tumeweza kuona vijana wengi wakiweza kutoka kwa chama zingine wakiweza kujiunga na chama cha UDA. Hiyo ni kumaanisha kwamba chama ya William Samoei Ruto ya UDA inazidi kupata uungwaji mkono kila siku.
Ni baadhi ya kauli zao ambapo basi wamepata kutoa. Tukiendelea kufuatilia kwa karibu tuone basi siasa za vyama vya siasa zitakuwa zinaendelea namna gani katika kaunti hii ya Taita Taveta. Nikiripoti kutoka Mwatate, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Julius Mariki kwa taarifa hiyo. Na gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai amewaomba Mfalme Charles watatu kutatua maswala ya wakazi wa Kericho, hasa kutoka kwa jamii ya Talai ambao walikumbwa na mateso na kuachwa bila makazi wakati wa ukoloni. Miongoni mwa maswala ambayo hayajatatuliwa yaliyotajwa na Mutai ni kutia ndani umiliki wa mashamba ya chai. Mutai anasema miaka 60 baada ya uhuru, mashamba ya chai ya kimataifa bado yanadhibitiwa na makampuni ya chai yanayotoka Uingereza na hayajakabidhiwa serikali ya kaunti au serikali kuu.
We would therefore wish to submit to Your Majesty the King Charles III, our people of Talai Laibon, to be exact, where they were subjected to various atrocity directly in the following orders of the operations on as status below will be settled, since we never got our lands back after arrival from exile, that is Gwasi.
He has been received very well. Nataka niseme you are welcome, the King Charles. But as the people of Kericho, we have unresolved issues with you and your government. One of the unresolved issues is the question of Talai community, which remain homeless, which remains displaced, and they don't have a place to live up to date. The second issue that we is unresolved in Kericho is the entire tea plantations in Kericho, the multinational tea estate, which 60 years after independence, it is still owned by the colonialists and they have not been handed over to county governments or the government of Kenya.
Na mashirika ya kijamii kutoka kaunti ya Kilifi yameitaka serikali ya kaunti hiyo kutambua mchango wao katika maendeleo ili kudumisha ushirikiano katika juhudi za kusaidia kutatua matatizo ya wananchi eneo hilo. Wakizungumza na gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro pamoja na baraza lake la mawaziri mjini Kilifi, wakurugenzi wa mashirika hayo walisema kwamba licha ya kuchangia takriban shilingi bilioni 1 katika mipango ya maendeleo, mara nyingi huachwa pembeni, huku ushirikiano kati yao na serikali ya kaunti ukiwa bado uko chini.
Tulikuwa tunataka kuanzisha ama kuweka platform ambayo tunaweza kuwa tunajadiliana kiwaziwazi yale masuala ambayo tuko nayo, tuweze kuyaleta mbele, especially masuala ya public participation ambayo tumekuwa tukiona ni changamoto kubwa. Tulitaka faragha ambayo tunaweza kukaa na wao tukaongea na tukaelewana ni jinsi gani ambavyo county inafaa kuendeshwa, na pia platform pia kupeana tu feedback. Na wao pia walikuwa na nafasi ya kutuelezea yale masuala ambayo wamekuwa wakifanya, zile programs ambazo wamekuwa wakifanya kwa kipindi cha mwaka mmoja ambao wamekuwa katika serikali.
Kwetu kama mashirika ya kijamii ambayo wanafanya kazi hapa Kilifi County, tumeketi, tumezingatia kazi ambayo tunafanya, na kwa miaka mingi sana ukiangalia civil society zimeinvest pesa mingi sana hapa Kilifi, na program mingi ambazo tunafanya ni za kuongezea tu nguvu kazi ambayo inafanywa na serikali kuu, serikali ya county. Lakini tumefika mahali tukaona ni kama ni duplication of efforts. Na mara nyingi tukifanya kazi zetu huwa tunahusisha sana departments husika za county. Lakini tumeangalia hata vitabu zao, ukitaka kuangalia CIDP iliyotengenezwa, ukitaka kuangalia all the documents ambazo wanafanya, tukapata they are not recognized in mchango ambao civil society inafanyika.
Na ni afueni kwa wafanyabiashara zaidi ya 300 kutoka soko mbalimbali katika wadi ya Misikhu eneo bunge la Webuye Magharibi kaunti ya Bungoma baada ya biashara zao kupigwa jeki wakati taifa linakumbwa na ugumu wa maisha. Wafanyabiashara wa kiwango cha chini katika wadi ya Misikhu wanasema kuwa hali ya gharama ya maisha imewaathiri pakubwa, wengi wao wakikosa kumudu mahitaji ya familia zao. Mwakilishi wadi Mili Masungo aliyewapiga jeki zaidi ya watu 600,000 amesema kuwa alichukua hatua hiyo ili kuwafaa wakazi wa eneo hilo kutokomeza lindi la umaskini.
Furahi, nitaanzia hapa, najua ndalinda wajukuu wangu vizuri na familia yangu vizuri.
Mimi ni mlemavu, nafanya kazi ya viatu, nafanyia Misikhu Market, na nimeshukuru siku ya leo kupata hii vifaa.
Ende nisaidie kwa sababu uchumi ya Kenya yenyewe nimepanda juu, lakini sasa tumeona MCA yetu amekusaidia sana. Amenisaidia kunipea vifaa kama solu na uzi ya kushona na rangi ya kupika viatu.
Ilikuwa nimeanguka biashara, lakini nimeanza sasa. Wacha Mungu amutie nguvu tena asaidie kwa mtu mwingine.
Wamama, ningependa niwaambie, sisi ndio wenye kujenga taifa, wenye kujenga maboma. Mradi kama huo utakusaidia wewe, apart from kufanya biashara. Pesa kidogo yenye unapata tukichangia hapo, wakati watoto wanaenda shule form 1 next year, mnaweza gwama. Hapo ndio mahali unaweza weka support yako na tukusaidie na stakeholders wa wote, mtoto aende shule.
Na huku haya yakijiri, sehemu ya wakazi wa mji wa Rumuruti katika kaunti ya Laikipia wamepiga ujenzi au wamepinga ujenzi uliopangwa wa kituo cha afya na urekebishaji ambacho kilizinduliwa hivi majuzi na mchungaji Dorcas Rigathi katika eneo hilo. Wakazi hao waliojawa na ghadhabu walifanya maandamano ya amani katika mji wa Rumuruti Jumatano wakidai kuwa ushirikishwaji wa umma haukufanywa kabla ya ekari 301 za ardhi kutengewa mradi huo. Wakazi hao waliikosoa serikali ya kaunti ya Laikipia kwa kugawa ardhi kwa mradi huo, lakini kulikuwa na pendekezo lililoidhinishwa na kituo cha urekebishaji kulingana na ushiriki wa umma.
Tumesema na kauli moja, mchanga yetu lazima tuhusishwe kama wananchi. Mambo ya industry park ambayo ya Kaip ambayo sisi ndio tulienda kuifungua. Tuliona Waziri Moses Kuria na tunaisupport. Lakini hii ingine ya rehabilitation ya eka 301 ulitusindikisha na mkate na maziwa. Sisi tutauza mchanga yetu kwa mkate na maziwa? Hatutakubali. Viongozi wetu wa Laikipia mmerara, mmeenda wapi? Tunanyanyaswa na sisi tuliwaingisha kwa viti. Mko wapi mtetee wananchi ambao waliwaingisha kwa hiyo viti? Mnakubali mtu mmoja atumie ofisi vibaya? Na tunaomba ACC iangalie mambo ya Laikipia kwa sababu tunajua mambo ya pesa ya mwananchi inatumiwa vibaya Laikipia. Mambo ya rasilimali ya Rumuruti ya Laikipia bado inatumiwa vibaya.
Tafadhali sana gavana, sisi ndio tulikupatia hiyo kiti unakalia, sio wakubwa walikupatia hiyo kiti. Unafaa kuelewa wananchi, unafaa kuelewa hiyo wananchi. Sisi ndio tulikupatia hiyo kiti, na tukitaka kukuona imekuwa ni shida sana. Na mara hii utasikia kilio wananchi, upende ama usipende.
Baadaye atupee hiyo shamba, anakuja kutupea mtu ingine yenyewe ako na nguvu, anatuasha sisi. Anatuasha sisi ile watu ya chini kabisa, na alikuwa anasema asaidie mama mboga. Sisi ni mama mboga na sisi ni asa. Si ni asa alikuwa anasema.
Bana, tulishalia na yeye kuomba mahali ya kuishi peke yake tukashindwa. Kwa hivyo gavana yetu, tafadhali, hata wewe tumechagua wewe na tumechagua rais pamoja, wale anaitwa Gachagua. Kuja yote tafadhali, kuja ona sisi tumeumia.
Na kampuni ya usambazaji maji katika kaunti ya Murang'a MUWASCO inapoteza zaidi ya shilingi milioni 4 kila mwezi kutokana na uharibifu na njia za mkato za kuunganisha maji. Kampuni hiyo sasa imezindua operesheni kutokana na ongezeko la uharibifu wa mabomba ya maji. Mkurugenzi mtendaji Daniel Ng'ang'a anasema kwamba hatua hii imesababisha kampuni hiyo kupoteza mapato na kuharibia kampuni hiyo jina. Akizungumza katika eneo bunge la Kiharu wakati ambapo walimkamata mtu mmoja kwa kutumia njia za mkato kuunganisha maji nyumbani kwake, Ng'ang'a amesema matukio haya yameongezeka, akisema kwamba kwa kipindi cha wiki mbili hivi wamenasa zaidi ya watu 10,000 ambao wamekuwa wakitumia maji hayo na kuwafikisha kotini. Kampuni hiyo imesema kwa ushirikiano na kikosi cha polisi pamoja na wakazi itaongeza operesheni ili kuwakabili madalali.
Over recent past, we have had cases of vandalism and theft of water, especially among our commercial customers or people who have hostels, big hostels, and they have a lot of clientele. I must thank the members of the public, my staff who are with me here, and the security team. Were it not for the security team, we would not have arrested this illegal connection that we have seen behind here. This particular customer was very violent. He was even threatening to Fight our staff, but I must thank our government and the security team because we are working together to ensure that we arrest this menace. I must also take this opportunity to educate our customers and urge them to continue cooperating with us and help us arrest illegal connections. In Murang'a Water, we have been working with the communities. We adopted the national government model, the Nyumba Kumi, the 10 connections, and they are able to help us manage our water. I must thank the community. Let's maintain that vigor so that we are able to arrest these illegal connections. When people steal water, you are not only increasing the cost of water to the next customer, but also denying the other customer the opportunity to get water.
Na wenyeji wa wadi ya Kiunga kaunti ya Lamu wana kila sababu ya kutabasamu baada ya vijana 30 kutoka eneo hilo kuhitimu katika masomo ya kurekebisha injini za boti na kushona nguo. Kulingana na mahafala hao, wamiliki wa maboti wamekuwa wakilazimika kusafirisha injini zao kurekebishwa mjini Lamu, ambapo huchukua muda kabla yao kurudi katika shughuli zao za uvuvi na usafiri. Aidha, wameeleza kuwa ukosefu wa mafundi wa kushona nguo imekuwa ikiwatatiza wenyeji wa eneo hilo, haswa kupata sare za shule kwa wanafunzi, yakiwemo mahitaji mengine. Aidha, akina mama wa wadi hiyo ya Faza wamepata ufadhili wa shilingi milioni 10 kwa maendeleo.
Nafasi za ajira zimekuwa ni nadra sana ama ni zimekuwa kidogo. So hizi ni nafasi ambazo vijana wanafaa kuzivalia njuga na kujitolea na kujitilia nguvu kuhakikisha kwamba endapo hizi rasilimali na hizi sapoti zimefikishwa na washikadau, wao wa kwanza kuzisukuma mbele na kufaidika kwa maisha yao na pia jamii kwa ujumla.
Tuko watu wa kushona 17, wako watu wa kutengeneza mashini za boti 13. Ningependelea mara nyingine walete courses nyingine.
Hii pesa itawasaidia kuweza kuanzisha biashara ndogo ndogo, na pia kuna wale walikuwa kwa hii program kutoka mbeleni wanaweza ku expand ama kuimarisha biashara yao zaidi.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa hiyo ninatia kikomo kwenye awamu ya kwanza ya kipindi hiki cha TV47 Matukio. Kumbuka kwenye awamu ya pili kama kawaida tunao mjadala hii leo tukiangazia ziara ya Mfalme Charles wa tatu ambapo hii leo anazuru kaunti ya Mombasa. Kumbuka ni ziara ya siku 4 hii leo ikiwa ni siku ya tatu, na ambapo amezuru maeneo kadha wa kadha hapa nchini. Hii leo tutakuwa tukiangazia uhusiano wa taifa hili la Kenya na Uingereza na umuhimu wa ziara hii ya Mfalme Charles na Malkia Camilla hapa nchini. Yote hayo ni baada ya mapumziko haya mafupi. Usiende mbali.